Okay? Kwa nini alikuwa haneni kwa lugha mpaka alipoomba na kufunga? Sogea, sogea. Okay? Unapoanza kunena kwa lugha, sema amen.
Amen.
Ni kiwango kitakatifu. Wakati mwingine usio tu wa kunyosha tu kusema asante Yesu, asante Yesu. Haiji hivyo kirahisi. Kwa sababu ni lugha takatifu. Kama una vifungo fulani utashindwa kupokea. Ndio maana wazuri wa kunena kwa lugha ni wale waliotoka kuokoka, hawana mambo mengi. Hawajajichanganya. Sema amina.
Amen.
Hawajajichanganya. Lakini ukiwa umejichanganya, haya maombi yatakusaidia apate siku 3 za kuomba na kufunga. Roho yako iamshwe katika jambo takatifu. Umenielewa ninachosema?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina, sema amina.
Amen. Amen.
Mgeuze huko awashuhudie watu. Mgeuze tena, una sura nzuri, ukitokea itakuwa vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeona sasa hivi binti ananukia nguvu za Mungu. Una sense kabisa uwepo wa Mungu wake. Achana na vile vinanukia uasherati uasherati. Yaani wengine hata kuangalia mara mbili umeishaingia kuzimu, umetoka. Mgeukie mwenzako mwambie una hali gani? Mwambie mwenzako una hali gani? Umeanza kuomba na kufunga lini?
Nimeanza kuomba na kufunga siku ya jana.
Siku ya jana.
Ndiyo baba.
Nini kilitokea?
Nilikuja kanisani kwa ajili ya maombi ile asubuhi kwenye saa 3.
Ndio.
Nikawakuta Walawi mmoja, tukawa naendelea na maombi hapa.
Sawa.
Akawa ameomba, akaja akanijia akaniambia hivi, madam, kwa nini huneni kwa lugha? Nikamwambia sijui, naomba unisaidie. Basi anza kuomba na mimi. Akaomba na mimi sana, akanifungua. Ghafla nikajisikia sio mimi tena, nikaanza kunena kwa lugha. Basi baada
Weka makofi. Akaanza. Maana yake Roho wa Mungu alianza kuomba pamoja na yeye. Weka makofi tena, naona.
nikaa najizuia, naona kama sio mimi, mbona sio mimi ninayeongea, najizuia lakini siwezi, najizuia siwezi.
Ndio.
Basi nikaomba muda mrefu sana, kuanzia ile saa 3 mpaka kwenye saa 6 ndio niliondoka hapa kanisani.
Haujawahi omba hivyo.
Hapana baba.
Weka makofi, unaweza ukarudi. Weka makofi. Unaelewa? Makofi unayopiga ni ya imani yako. Kama imani kubwa tutasikia makofi yako yana. Na kama Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi. Unapigaje? Haleluya. Okay, jambo kubwa amelipokea kuliko fedha na dhahabu. Mnasema ame wawili kwa sababu hamuamini mambo ya kiroho ndio yana thamani.
Amen.
Amelipokea kuliko fedha na nini?
Na dhahabu.
La kusurusha. Mambre hii darama. Amen.
Amen.
Baada ya kutazama nia ya Kristo, kunena kwa lugha kunatusaidia kuomba mahali ambapo hatujui nini tuombe. Andika. Kunena kwa lugha kunatusaidia kuomba mahali ambapo hatujui nini tuombe. Somo la msingi sana. Kunena kwa lugha kunatusaidia kuomba mahali ambapo hatujui nini tuombe. Kuomba mahali ambapo hatujui nini tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nifuatishe mimi kama navyomfuata Roho wa Mungu sasa hivi. Sema amina.
Amen.
Warumi 8:26. Siku yoyote ya kujengwa inakuwa na somo zuri. Sema amina. Warumi 8:26. Nitakupa hapo, utaona siri ya ajabu sana. Siri ya ajabu sana. Siri ya ajabu mno.
Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hatujui kuomba itupasavyo. Sasa kwa wale wenye kiburi anasema mimi najua Bwana, mimi najua. Unaona mtu anaomba, Baba uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, Mungu uliye mbali sana. Kumbe Mungu ni Mungu aliye karibu, usiyefikiwa na yeyote. Kumbe Mungu hataki siku hiyo umwambie hivi. Lakini ukiomba katika Roho, Roho wa Mungu ndiye anajua. Si ndio Roho wa Mungu? Hakuna anayekujua wewe kama roho yako, si ni kweli? Ehe. Kwa nini nivunje kiburi chako? Unaweza kusema kweli sijui jinsi ya kuomba, hata kama nimeokoka, nina miaka nimesomea hata uchungaji na nimepata kipaimara, sijui kweli jinsi ya kuomba. Hujui. Kwa nini hujui jinsi ya kuomba? Nikupe sababu mbili zitakazokusaidia. Hujui jinsi ya kuomba kwa sababu hauna uwezo hata wa kuona kisogo chako, kwa sababu hauko kila mahali. Hata kwenye kisogo chako hauko, wewe uko hapa. Unamonaga tu mtu wa mbele, wa nyuma mpaka ugeuke. Wewe umeidaka hiyo point? Kamera? Kwa sababu mtu sio omnipresent. Omnipresent Kiingereza tunasema omnipresent. Mtu hawezi kuwepo kila mahali. Ni Mungu yuko kila mahali, kwa anajua. Anajua. Kwa mfano, kuna siku nilikuwa na kijana wangu, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na kijana wangu namwambia tuombee zile simu walizotoa watu zipate wateja, tuuze tupate kurusha redio. Umenielewa ninachosema? Roho wa Mungu akaniambia, usimwambie hivyo, anza kunena kwa lugha. Kumbe naye mwambia amepanga kuiba zile simu. Mimi sijui. Na kweli nikashangaa, naendelea na maombi, anasema baba naenda kunywa maji mara moja. Kumbe anaenda, mimi niko chumbani, nilikuwa naye chumbani, anaenda sebuleni tulipoweka simu pale kwamba hii nihamishe mapema. Ameanza kuombea tupate wateja. Nihamishe mapema. Roho wa Mungu anasema nena kwa lugha, alafu nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nikaendea bosa raba, yembere masara, haya mfuate mfuate, brokusha. Nashangaa sio tena sebuleni, anatoka na nje. Huyu akakimbia, akaja ukamatiwa wapi? Kwa binti fulani huko. Huko Igoma, tulikuwa Nyamgoro. Sasa ndo nikaelewa kwa nini nataka niseme Baba ni Mathayo 18:18 inasema kwamba nikifungua hapa duniani inafunguka na mbinguni. Roho wa Mungu anasema no, hiyo haifai. Sasa hivi sema burakasa torokosha. Kumbe mimi sielewi, nadhani nifungulie watu wanunue. Kumbe ningefungulia mtu aibe. Sasa sikuwepo kwenye moyo wa yule mtu, ila Mungu yupo kwenye moyo wa yule mtu. Kwa nini hujui jinsi ya kuomba? Kwa sababu haupo kila sehemu. Unaweza ukawa unaona mambo yako hivi, kumbe yako tofauti kabisa. Kijana mmoja alinifuata, nisikize somo la muhimu sana. Akaniambia, baba, naomba uombe neno la mamlaka. Kuna binti namchumbia anakataa. Ukisemaga nabii vitu vinatokea. Sema neno la mamlaka baba, ukisema inatokea. Tuombe maombi ya mamlaka. Si unaona hata YouTube kule nimefundisha mamlaka za Mungu. Nataka niombe niamuru kwamba binti lazima utatiishwa chini ya huyu kijana na atakuwa. Roho wa Mungu anambia nena kwa lugha, nena kwa lugha. Oh, saparaka satorobosha. Nikaanza kuona virusi virusi. Kaambia wewe, unaona tuendelee kuomba kwa kunena kwa lugha. Kumbe yeye ajui binti anakataa, anampenda, kwamba akiolewa naye ameshaathirika. Kwa alikuwa hataki kumwambia tu, mimi sitaki. Usivione binti vinavyokataa kataa, vingine vimeathirika. Umeelewa ninachosema? Alikuwa anakataa kataa. Baadaye nikasema hebu nipe huyu binti niongee naye. Kuongea naye, naona HIV ni kweli baba. Akasema oh, basi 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 basi. Kabla sijamueleza nani anamtafuta, nikamwambia yule kijana, wewe utulize manyanga kabisa. Nini baba, maombi ya mamlaka hatufanye? Nikamwambia hapa hamna mamlaka yote. Tumeshanena kwa lugha, limefunuliwa jambo.
Unaona sasa, Roho wa Mungu tusaidia udhaifu wetu kwa kuwa hatujui. Kwa yeye yupo kwenye mapenzi na yule binti, ila hayupo kwenye damu ya yule binti. Lakini Mungu ambaye yupo hata kwenye ile damu ya yule binti alijua kabisa kwamba huyu binti ameathirika. Sasa kijana, oh, sitamwacha Yesu, asante. Sitamwacha Yesu. Baada ya kuelezwa, na yeye alikuwa andaa maombi ya mamlaka apate mpenyo wa ndoa. Asante Baba kwa roho wako. Asante Baba kwa roho wako. Ninashukuru, asante Yesu. Ninashukuru, asante Yesu. Zawadi pekee inayonifanya niwe na furaha hata sasa hivi kwenye Ukristo wangu ni Roho Mtakatifu. Wewe najua umenuna, labda umemwacha, na hata sasa hivi labda umefanya madudu, hutaki hata utubu. Nasema mkaribishe, ni mzuri mno. Biblia inasema ni mzuri kuliko wanadamu. Asante Bwana kwa roho wako. Asante Roho kwa wewe. Ninashukuru maishani mwangu umenifanya niishi kwako. Waniombea siku zote, waniombea sawa sawa, sawa sawa na mapenzi yake aliye juu. Asante Yesu kwa roho wako. Asante Yesu kwa roho wako. Unampigia roho, piga vizuri tena. Asante. Hebu tumwimbie alafu unaona anavyoshuka. Asante Yesu kwa roho wako. Asante Yesu kwa roho wako. Ninashukuru, asante Baba. Asante Yesu kwa roho wako. Asante Baba kwa roho wako. Asante Baba kwa roho wako. Ninashukuru, asante Yesu. Ninashukuru. Ko hatujui jinsi ya kuomba. Hatujui jinsi ya kuomba. Wakati wa misionari fulani wanafanya mkutano sehemu, wakawa wanaomba kwamba watu waje kwenye ule mkutano. Lakini zaidi ya watu 16 kwenye timu yao walikuwa bado hawajaja kwenye ule mkutano. Ghafla wakashangaa wanapofanya maombi ya vita katika jina la Yesu nafungua mji huu. Ghafla wakashangaa vinywa vinakamatwa katika jina la Yesu, baraka takorosho rebia rabe marodoso, wakaanza kunena kwa lugha, wanajiuliza kuna kitu gani? Ghafla wakashangaa Roho wa Mungu anamuonyesha mmoja. Wale 16 walikuwa kwenye gari wanakuja kwenye ule mkutano. Umeelewa ninachosema? Kuna gari inakuja upande wao, lori igonge lile gari ili wafe. Wakashangaa kadi lile gari linavyosogea ndio, oh brother, kuna wakati unaomba kwa nguvu uelewe, kumbe Roho wa Mungu anapambana na kitu ulimwengu wa roho. Sema fire. Hey. Sema amina, sema amina.
Amen, amen.
Wakawa wanaomba rado sakarada raboshe, akaona wameepushwa. Na ilipoepushwa ile ajali, ghafla lugha ikakatika.
Oh yes.
Wakaanza kuomba kawaida.
Amen.
Yule mtu akasevu ule muda lugha ilipokatika. Walipofika wanashangaa wenzao, wanasema asante Yesu, tumepona ajali mbaya. Ilikuwa saa ngapi? Akaangalia ule muda ambapo lugha ilikatika, ndipo ambapo walipona. Kwa nini? Muda ambapo lugha inakatika ndipo ambapo Mungu ameshamaliza zoezi la kuwaokoa. Lakini aliwaokoa kwa sababu walikuwa wanaomba, na walikuwa wanaomba kitu ambacho hawajui. Bedi araba sota. Kumbe Roho wa Mungu anasema wewe roho linakuamuru malaika wa mbinguni akunyoshe tairi, utaenda pembeni, hutagonga gari la watoto wangu.
Oh yes.
Wanakuja kwenye injili.
Hao ni waheshimiwa, ni mizuri kama nini miguu ya mtu anayeleta habari njema.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Ndio maana wakati mwingine unaponena kwa lugha huwezi ukajua, huwezi ukajua. Ndio maana anasema yeye hutusaidia udhaifu wetu. Ni udhaifu. Unaelewa udhaifu? Udhaifu sio dhambi. Udhaifu sio dhambi. Mwanaume ni dhaifu, hawezi kubeba mtoto kwa sababu hana tumbo la mimba. Udhaifu sio dhambi. Mwanaume ni dhaifu, hawezi kunyonyesha kwa sababu hana matiti ya kunyonyesha. Udhaifu sio dhambi. Na mwanamke ni dhaifu, umenielewa, kwa sababu hana misuli, hajapewa miraba minne. Kwa hiyo kama wewe mwanaume mpumbavu, nisikilize kwenye kamera, unagombana na mwanamke, ujue ni kama unagombana na mtoto wa miaka 2. Alafu mwanamke huyo ni Betina, Zena na Betina. Unamwonea tu. Unagombana kiumbe dhaifu. Mahubiri ni mazuri sana. Sema haleluya.
Hallelujah.
Umenielewa ninachokisema?
Amen.
Sasa unaweza kusema kwa nini nene kwa lugha? Utaelewa. Nikikupa inchi zote utashangaa. It's very important. Imagine mtoto wako anaelekea kisimani. Mama mmoja anasema alikuwa anaomba siku hiyo hakujua, wanakijiji walimletea mtoto mdogo anatambaa anaenda kisimani kabisa, ndio anataka kuingia. Wakati alikuwa anasafisha vyombo akasikia kugulia. Kuna wakati uko kwenye gari unasikia nini? Kugulia. Shuka, usilazimishe. Mimi navunja hii roho ya kugulia, usiivunje, ni roho ya Mungu. Maana yeye huugua. Heri wenye huzuni. Sasa kuna huzuni takatifu ambaye ile huzuni inaamsha maombi. Maombi ambayo Roho wa Mungu atakuombea, anajua somewhere kuna kitu kinakuhusu kinatokea, sio kizuri.
Oh yes.
Unaelewa ninachokisema?
Amen.
Yule mama anaosha vyombo, ghafla akaacha vyombo. Huyu akamtii Roho wa Mungu akaenda kuomba. Ameomba zaidi ya nusu saa. Hali ile ikakatika. Ghafla baada ya lisali moja anashangaa watu wanamletea mtoto wake. Wewe ulimwacha wapi mtoto? Alikuwa na fulani. Oh, kidogo atumbukie kisimani. Ndio anakumbuka kwamba alipata prompt. Alipata msukumo wa ghafla kuomba kwa ajili ya kitu ambacho hajui.
Amen.
Yeye analia brother. Ndio yeye anasema he groans. He groans. Unaelewa ku groan?
Oh yes.
Maana yake kuugua. He groans. Huomba kiasi cha kuugua kusikuweza kutamkwa. Pokea your name in the mighty name of Jesus Christ.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Sema hallelujah. Sema hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Sema hallelujah. Sema hallelujah.
Hallelujah.
Rosharabasa. Ndio maana Mkristo hatakiwi kuwa na maombi ya biashara. Umeelewa ninachosema?
Amen.
Kwamba naomba ili nipate hiki. Lazima uwe na maombi ya ghafla kama Yesu alivyofufuka. Unaelewa maombi ya ghafla? Emergency. Unakuwa kama ambulance. Utawasaidia wengi na utasaidika mwenyewe. Kwa Roho Mungu anapojitokeza katika level hii, anajitokeza kama ambulance, emergency case. Hiyo inakuwa urgent. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Tena sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Nakumbuka baba yangu wakati ng'ombe zetu wanakufa wanatoa tu povu, alikuwa anavunja wala havivunjiki, mwingine anakufa kesho, mwingine mbele. Ilipofika watatu wasema huyu mwingine hataondoka. Sasa akajiuliza, Mungu nifanyeje? Akaenda kwenye ng'ombe yule akapiga magoti, aliomba bande ngazo mbandi akarande mbesha. Sisi tunashangaa tu, huyu mzee ana matatizo gani? Mbrenga ramando njonjo njingeringeri. Amekwenda amekwenda amekwenda, mzee wa watu amekwenda. Mpaka tukaanza kulala usingizi pale, maana tumechoka hata kumwangalia. Ghafla tukashangaa ng'ombe huyu amesimama. Povu ile iliyokuwa inaua ng'ombe imekata. Sasa sijui kulikuwa na kitu gani, labda kuna mtu alikuwa ameloga zile ng'ombe, lakini mpaka ng'ombe alipokea uponyaji na aliishi.
Amen.
Umeelewa ninachokisema?
Amen.
Aliishi. Huyo ng'ombe alikuwa anaitwa Yatosha. Mpaka ng'ombe. Nakwambia kweli. Hata ukimuuliza mzee Njeni atakwambia ya ilitokea, yes, oh yes, oh yes, ilitokea.
Sema amina. Sema haleluya. Kuna sehemu tulikuwa tunaenda Morogoro, ghafla tuko kwenye gari, niko na vijana wangu. Kumbe mama ameonyeshwa ajali, ametafuta vocha hazipati, anatuambia turudi, haiwezekani. Tunaenda spidi, unajua sisi tunakimbiaga na Walawi. Kadri wanavyoomba ndio spidi inaongezeka. Haya mambo bwana. Lakini kafika hatua fulani tunaingia pale Nzega, nikashangaa roho imekuwa nzito. Naomba kwa uchungu sana. Nilipoomba kwa roho nikasikia unatakiwa urudi. Kumbe injini ya gari ilikuwa karibu na kuna kitu ambacho kilikuwa kimekorofisha kibaya sana. Tungeendelea na ile safari basi tungeua gari. Na hizi safari zingine zisingekuwa. Kwa hii ni namna ambayo Mungu anatokea, anaweza akakuponya na jambo ambalo lingekupata. Ule mkono ambao vibaka wanataka waukate, kama ungemtii Roho wa Mungu ukaomba kabla hujatoka kwenye nyumba, unasikia uchungu, unataka kwenda sehemu, unasikia Roho wa Mungu anataka kuomba, mpe nafasi. Hujui unaenda kukutana na nini. Ndio maana anasema utusaidie udhaifu wetu, hatujui jinsi ya kuomba.
Amen.
Wewe unaomba, Baba nikakutane na shangazi wangu leo Kishiri, nikakutane na umpe aandae ile nyama. Andae ile nyama Baba, unajua wiki nzima hii nimetembelea mamboga ya majani na dagaa, sasa umpe neema Baba katika jina la Yesu. Kumbe hayo maombi wala haihitajiki. Na hiyo ukiomba Roho wa Mungu atakuombea wale vibaka waende waepushwe. Boda sakarabo de sheta oria mande safrota, apite njia nyingine.
Oh yes. Oh yes.
Wamejua anatoka hivi, watamvizia hivi, apite njia ya kuwaserenga. Kwa hiyo unashangaa njia ambayo ulikuwa unataka upite, ghafla tu unawaza ngoja nipite hii, kumbe umeepuka ajali.
Amen. Amen.
Pokea neema hiyo in the mighty name of Jesus Christ.
Napokea kwa jina la Yesu.
Umejifunza jambo zuri leo.
Amen.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nipungie mkono. Sema mimi sitampuuza tena Roho wa Mungu.
Mimi sitampuuza tena Baba.
Umuhimu wa kunena kwa lugha. Umuhimu wa kunena kwa lugha. Watu wengi wanalogwa na hawafanikiwi wanachokifanya. Point ya mwisho. Kwa nini Roho wa Mungu ananena kupitia wewe? Kwa sababu ni sheria ya ulimwengu wa roho. Yule anayenena ndiye anayemfanikisha mtu. Na ili ufanikiwe katika kile unachokifanya, lazima upate mtu wa kukunenea. Si umeelewa? Kwa mfano, ukinenewa na mkuu wa mkoa kwamba apewe uwanja huu, nani atakupinga? Huyo ni mkuu wa mkoa, amekunenea. Ukinenewa na rais ya kwamba mwache asafiri aende Amerika, hata kama hauna visa, migration watakukatia katia, maana rais amesema. Anapokunenea Roho wa Mungu, unaanza ufanikiwa kwenye maisha yako. Kwa nini? Hiyo ni sheria.